Huyo ni kigeugeu. Ananipelekea leo.
Bwana, kuwa na adabu. Nikwambiaje baba anakwenda nyumbani. Unaenda nijibu, wewe nijibu. Maswali kuniuliza uliza maswali mimi sina muda huo.
Mimi nataka tokea.
Utaenda na?
Mimi na wewe kwa vile tutaenda vipi?
Sikiza nikwambie, unaitwa ni wewe.
Utaendaje mwenyewe?
Unaitwa ni wewe. Sasa mimi nijisikie mawili. Niwe na muda wa mchezo wa kuzurura nitaenda, lakini unaitwa sasa ni wewe. Najijua
Utakwenda utakwambia atakuta siku nyingine baada
wewe, tuheshimiane, umesikia? Nijibu hapa sasa hivi. Kama unaenda sasa hivi, baadaye tu kesho nijibu kabisa huko kumwambia baba unaenda.
nitaangalia nitakwambia lini tutakwenda.
Nijibu kabisa, mambo kwa sio muelewa.
Tutakwenda.
Alafu nakuona sasa hivi unanijia juu wewe. Hivi unanionaje wewe? Unajua vizuri. Sasa tunachofanya hapa kitu gani? Tunaongea wanatufanya uelewe.
Bila biashara humu ndani tutakuwa.
Biashara gani? Wenye biashara utakuwa wewe.
Biashara za mayai hizo.
Wenye biashara utakuwa wewe. Usinitie gundu mimi asubuhi asubuhi sasa hivi nimeshakwambia.
Utaenda alafu wewe unabaki ndani ya nyumba.
Kwa hiyo unambishia babangu, si ndio? Unambishia babangu?
Tena.
Mwingine hata sio mielewa. Ninaambiwa ninaitwa naweza kumaliza maliza hapa.
Mwanamke vingine bana. Yana kuelewa kabisa mimi siku hizi. Wazee wangu, binti yenu ameniambia mnanipelekea, namshukuru Mungu tumefika salama. Kwa hiyo nimekosa kuwasikiliza nyinyi. Ndio mzee.
Wewe mkuja?
Mimi Mkuria, siku ile nilikwambia ukasema kwamba hutaki mimi nioane na binti yako nikaondoka.
Aha, kuuliza vizuri, kuuliza wewe mkuja.
Mkuria ndio.
Kwanza vizuri baba.
Mkuria. Umuoe mtoto wa Kizaramo.
Tumependana.
Mke wangu wewe hukuwepo, lakini malaika wako alikuwepo kwa macho yangu mawili. Baba ruta ngumi huyu. Alirusha ngumi kama 9 hivi kwa sekunde kama sekunde 3, sio anapiga pigaje ngumi. Kawachana chana zake wote wamekimbia, wengine watoka mikojo. Kabaki huyo kwa 2 3 huko chini, kaona mwanangu pale hapo. Nikamwinua nikamshika kwa nyumba ya jirani huyo.
Sogea.
Baba akaonyesha moja afoka kwanza. Kaona shetani au mdali mwenye mdali wa kupiga. Baba leo umejileta mwenyewe. Mimi kwanza huo sijakuozesha na wala sitakuozesha.
Sasa mzee wangu tutafanyaje? Tayari tulishapata mtoto.
Mtoto ni mali yetu na wewe ni zako.
Kwa sababu ukuozesha ulilazimishwa kukaa naye.
Tuliombana msamaha tukaendelea kuishi, akasema amenisamehe mzee wangu.
Mimi
Nilimwomba msamaha mwenyewe akasema amenisamehe hata pia.
sio mimi ulimuomba uwe msamaha, sio mimi.
Wazee wangu mimi naomba msamaha wazee wangu mnisamehe.
Najua kwa mwenyewe amejiki.
Hapana wazee, tusipige sisi wazee wote tunaomba msamaha.
Sasa babangu, wewe ulilazimisha kuishi na binti yetu.
Ndio mama.
Ukampatia na mtoto zawadi. Wajeomba msamaha leo, siku zote ulikuwa wapi?
Mtoto wangu tena amekuwa zawadi.
Ni zawadi, yule ni wa kwetu, wajawa kwako bado.
Tutaleta mali.
Iko wapi?
Tutapanga tutakaleta.
Na sisi hatuendani, Wazaramo na Wakuria tofauti. Hiyo mahali utamletea nani?
Lakini mzee wangu atanisamehe tu, atanisikiza, ataniombea. Mzee nisamehe mimi.
Nani? Mimi ndo gangari.
Baba tena bora hata huyu mwambie. Wewe mwenzangu kazini. Hata kama nimekubali niza naye lakini haihusu babu wewe. Wewe nisione Kigoma mie nisiende yumo nyuma anakuja kunipiga mbele za watu. Nisione kigodoro niende mie anakuja kunipiga mbele za watu. Wako mwenzangu mimi sio mwili wa kupigwa huu, umesikia eh? Kama atakukaa na mimi masuala kupigana sitaki.
Na wewe nakuuliza kilichokupeleka ni kitu gani? Pesa ama kupeleka ni uhusi wake huyu wanyitika kama Somali au vipi? Baba, hakuna mke hapa.
Wazee wangu sasa mzee, mtoto wetu tutamfanyaje mzee?
Kama unataka kuishi na mimi, kata masharti yangu. Sio niende kwenye Kigoma unalala nyumbani unanisubiria nakuja. Niende kwenye kigodoro eh.
Kila anaposema niache mwenyewe
Sasa kwani sisi vipi? Sisi ndo kabila yetu. Mimi mtoto wa Kizaramo haya nikae ndani nilale na uso. Unataka nipigane na wewe na mapanga?
kwamba kwenye vigoma mimi nalala mwenyewe.
Ndio.
Sasa shughuli za kikwetu.
Huyu hapa baba yetu.
Ndio.
Mimi naenda zangu kwenye shughuli zangu, naenda kwenye vigoma, kwenye vigodoro, kwenye huyu baba hajanipiga hata siku moja.
Ah, huyu hapa anaenda.
Basi Wazee wangu kama ni hayo mimi amenishinda, mimi nasema watu naenda nyumbani.
Nani?
Ila mtoto wangu amchukui tena.
Thubutu mtoto anabaki hapa hapa. Wewe kama unakuja mapanga sisi kuna mishale na tumuone nani atakuwa zaidi hapa. Ah, na wasemaje?
Baba na wewe umezidi. Sasa ndo umenisema mpaka kaondoka, sasa mimi nitaishi.
Kwa nini yule mwanamume mweusi kama mpira basket? Kwa nini?
Sasa wewe baba, mimi nishazaa na yule na mtoto. Haya, mimi unavyonijua mtoto na vigodoro, mimi mtoto nitamleaje? Nategemea zake za mayai.
Ah, kumbe na wewe unapenda ngumi zile. Sasa mkuza ndio.
Kaishazoea naye kaishakuwa mkubwa.
Bana, mimi sijaja hapa kumsema. Nimekuja msemo ananipiga piga afu mnaendelea kumsema tena aondoke, mimi nitaishi.
Aya, aya.
Ah, ndo nenda kwenda na wewe.
Unamfuata?
Nenda.
Zako vipi? Mbona umekaa nyumbani?
Swani kitu gani bana? Wewe umesema una vita hapa mara moja mpaka sasa hivi ulikuwa unafanya.
Kwani mimi nakuuliza swali gani na wewe unajibu swali gani?
Unasema ni muda mrefu. Unafanya masaa mawili mawili wewe ni kitu na unashughulika huko na yako binafsi unasema kama toka. Sasa tuasa hivi. Hivi wazee wako walikwambia kitu gani? Kwa sababu wewe umekuja umeniambia wazee wako wananipelekea. Au unafika huko wazee wako wanaanza kuniambia vitu vingine vya sababu sababu. Kwa nini kuniambia toka mapema?
Nichanganye. Mimi siku ile nimeenda kule nimeambiwa nikuite. Unanielewa vizuri?
Ukuna kuniambia unanitia.
Si? Sasa mimi nilijua kitu gani? Mimi tu kama ningejua walichokiitia na kuchapa hivyo mimi ningeenda. Ningebaki zangu hapa nyumbani.
Ungeniambia mimi ningezipanga jinsi gani kuweza kuzungumza nao.
Sasa mimi ninaambia kitu gani? Mimi sijaambia chochote. Wewe vipi?
Ah, nikalile na hiki. Hivi wewe kichwa chako kizima kweli?
Chako ndio sio kizima.
Au kwa sababu unasukasuka kila siku zimisa ruka? Wewe zimisa ruka. Kwa sababu kila siku nasema kweli sasa zimeruka na mikope yako zimeruka. Hapa sio zimeruka.
Bana, usiniharibie siku masuala ya nywele si na nini kope ya kuhusu shamba tu umekuja utajijua mwenyewe.
Na mikope yako.
Mimi sijasema chochote.
Hebu nenda huko bana usinipigie kelele.
Utajijua mwenyewe. Wewe vipi wewe?
Sababu kila siku bana nipelekea kitu gani bana kuniambia mwanamke mwenyewe ueleweki kila siku. Eleweki vao. Ah. Taangalia mpango mwingine bana. Nimevenda nimepitiliza. Kila siku kupeleka. Kwa hiyo no. Yaani kila siku namzuia, usiase mtoto peke yake. Sasa mtoto akitoka akatondoka sini. Mungu Yesu nimsikie kwanza hapa nje. Nimsikie kwanza. Kila siku kwa. Sirani. Sirani yangu, sogeni kwanza. Vipi tena mke wangu? Mbona simuoni? Kaenda wapi?
Alienda kwenye shule hapo jirani.
Wapi mbali sirani tu hapa.
Tia nyuma tu hapo na hapa.
Huyu mwanamke hataki kusikia tu kila siku. Sasa kama asa mtoto peke yake amelala.
Aliniaga kenda kwenye shule ni muda.
Sasa mzuia kasa mtoto peke yake huko. Naona unapiga. Hapo wewe mtafute. Sana kelele.
Sina kusalimia mwanangu. Njoo kaoge. Njoo kaoge. Basi. Njoo huku nikuogeshe. Basi.
Pesa ipo mikononi mwangu, matumizi ya pesa lazima yafuate mkondo wake. Pole sana Wambura Malwa, karibu mjini.
Baby. Vipi? Inakuwaje baby?
Wewe, hebu ongea kwanza point. Kilichokufanya nisimamishe hapa mimi nipate kutoka na safari zangu, umeelewa vizuri eh? Sio nakuja hapa unanitia kigugumizi hapa mimi, unasikia? Ongea kilichokufanya nisimamishe niondoke zangu.
Baba, haupatikani tatizo. Sio vizuri baby.
Hebu koma wewe, kwani nani bebi wako? Mimi bebi wako. Hivi una akili kweli wewe?
Hata baba, mbona geto utototo hautokei.
Mtoke geto wewe kama nani? Hivi unavyojiangalia juu mpaka chini hivyo ulivyo, unaweza kuwa na mtoto kama mimi? Mbona kunitia gundu mie, pengine mtai kuna wewe usizibie riziki, mimi sio bebi wako, umeelewa vizuri, usizibie gundu mie, pengine kuna mtu hapa anataka kunitaka akashindwa.
Wewe unanitukana. Unavya kula vya kwangu bobo. Mbona sisemi?
Ha!
Hela sina kuku nakupa, mbona unazingua?
Hizo hela zako mimi nakuomba, we shika dabu yako. Hizo hela mimi nakuomba. Nishakuomba hela wewe usinizalilishe mimi.
Kwa hiyo uniombe hela.
Nishakuomba lini? Si mwenyewe shoba zako za si baby, si unajifanya unazo. Hapo ukiwa unazo unachukuliwa. Eh.
Kwa hiyo unanitukana, si ndio?
Utajijua mwenyewe, nishakwambiaje hizo hela zako.
Mbona unakula vya kwangu?
Nakuomba, mimi nakuomba wewe vipi? Mimi nakuomba.
Subiri.
Hizo hela zako mimi nakuomba.
Subiri ni
Kwa nini? Njoo, njoo, njoo. Eh?
Mwizi shemeji anidai.
Wana
Mpige huyo, mpige. Mwizi mkubwa.
Haya, amka. Amka. Amka.
Mwizi yule shemeji akataka kuniibia. Bora ulivyompiga yule mwizi mkubwa yule. Mimi hata simjui. Sawa.
Wengine ndio wache kuwa na watu ajabu ajabu.
Mimi simjui yule shemeji, mimi namjuaje mfukamana? Mimi simjui. Sema umemkomesha.
Mzima kwema. Shoga yangu ndo nimekuja kufuata kale kamzigo kangu.
Mbona wazimu eh?
Na
Ninapokuambia sina hela unataka nikuongelee kizigo.
bibi wewe, nataka hela. Umenielewa? Ninachokitaka hapa ni hela yangu, mimi niondoke zangu. Sikuja kishari wala ni kama unataka kishari, bibi wewe, mimi niko kishari. Mama jishawati mimi mzalamu. Si nini wananiogopa mtaa mzima. Hamna hata kuogopa bibi wewe. Nataka hela yangu.
Siongeage na kunguru. Nishakwambia sina hela. Sasa unataka kugombana mimi?
Aha, una sasa subiri.
Wewe kwanza usinitanie.
Naomba hela
Wewe pesa. Nimechukua kitu gani?
umechukua, nakwambia hela umechukua ya mchezo bibi yako kaenda kusuka manywele yako haya.
Nimechukua kitu gani? Nimeenda kusuka minywele kitu gani?
Kaenda kununua mabezi.
Iko wapi minywele?
Sasa nakuja kukopa unaweza sana.
Hivi wewe unajua vizuri.
Haya.
Jamani ananibia huyu, ananibia.
Wewe nataka wewe.
Huyu jamani.
Wewe kusuka.
Nini?
Kitu gani tena unafanya?
Huyu anataka kunibia huyu.
Nini mke wako namdai?
Sini.
Unadai kitu gani?
Unamdai
Nakwambia mke wako
Unajua kudai wewe?
wewe anakudai?
anacheza mchezo kachukua udai.
Hanidai huyo mwanga huyo.
Sasa yeye kisaa mpaka aje
Nakwambia basi ngoja nimvue.
Unichogeleeni hapa.
eh?
Ngoja nimvue wewe mke wangu.
Ah,
Namdai 10,000.
shilingi ngapi?
Ndio 10,000
10,000.
Anakudai.
hanidai huyo.
Sasa
Wewe namdai mke wako.
Hanidai.
yeye kisaa mpaka kupata hapo. Ona matatizo.
Kichaa ndio na mwana mzima huyo tu ninakuja tena.
Nakwambia mimi nataka hela yangu ya mchezo.
Eh? Saa nini hizo 10,000? 10,000.
Ndio.
Mimi nimekwambiaje mimi huyo anidai, huyo anataka kunibia, watu wananibia.
Wewe usijifanye nakwambia binti wa kitaalamu nakwambia wewe.
Sijui vitu gani? Eh? Shilingi ngapi namdai? Shilingi ngapi?
Mimi ndio mwenyewe mwana mwingine
Wewe nyamaza basi.
Nakwambia nataka hela yangu. Nini? Nipe hela yangu.
Shilingi ngapi namdai?
10,000 namdai.
Unasikia kiuno ili weze.
Naitaka.
Pumbavu.
Akuja hapa na njaa zake, sijui mama yake, sijui
Ah, shika sera zako.
Babu
kakopa huko daftari ukome nyoo.
Ah, genda huko. Eh boy, nyumbani.
No, unajitia mtoto
ndani.
Usisemange na hicho kifuku chako unaniona mimi sina uwezo wa kulipa.
Kila siku miseso miseso. Naulizia. Rafiki yangu mmoja alikufa hapa alinielekeza.
Rafiki yako?
Rafiki yangu.
Na.
Hey, vipi wewe? Simsui jina, sina simsui, nimemsahau.
Sasa umemsahau nitakusaidiaje?
Hey. Wewe vipi hujui mimi na Harisa? Tumbo nauma bana. Mimi nielekeze yeye mwenyewe kama yupo mimi niongee naye.
Msubiri kwenye benchi hapo. Akifika utamuona.
Hey, vipi watu wengine vipi?
Subiri.
Wapi? Hapa sini au?
Kaka, kaa kwenye bebebe. Kwenye benchi hapo.
Tumbo vile nauma usiku niliharisa bana. Wewe vipi? Mimi na Harisa wewe unanipiga.
Kwa mwamba umeelewa, si ndio?
Muelewa vizuri sana brother, yani sana tena mtamu.
Hayo ndio mambo ya pwani unajua. Pwani kuna raha yake. Unajua watu wa pwani wako tofauti sana na nyie. Nyie mmezoea kitu kimoja. Yaani nyie mmezoea ile, yaani katika mapenzi mpaka mshikane mapanga. Mapenzi sio kushikana mapanga unajua.
Inategemeana lakini brother.
Sikiliza sasa nikupe ladha za pwani. Pwani unatakiwa utulie. Yaani unakuwa unanyumbulika. Yaani unajua pwani ile kwa na wewe unatulia. Ila tuende moja kwa moja kwenye pointi yako.
Ndio. Sasa
Unajua unapokuwa unamdai mtu kuna njia mbili za kuweza kuipata hela yako.
Mosa mbili.
Ya kwanza ni amani. Hiyo Mosa ambao Mosa unasema wewe ni ya amani. Amani hiyo vipi? Yani unakuwa unatulia, unaongea naye kwa taratibu sana. Hata kama wewe deni unamdai wewe, unamdai yeye, lakini unakuwa fala. Samani blaza, naomba hela yangu. Au blaza, ile hela vipi?
Sawa sawa.
Samani labda niko na matatizo. Lakini njia ya pili unatakiwa utumie nguvu. Yaani ile ngine unamuonyesha rangi yako nyeusi nyeusi.
Ndio mbili hiyo.
Yaani kumbe ingo kumbe pua.
Ya vili hapo brasa na kupatapata hapo uko vizuri ya vili. Ya vili unaweza.
Unaweza pia.
Yaani kama vile hujapenda. Na naona furaha. Cheka kidogo basi. Baby.
Asa mimi yule mzee
Ndio.
mimi nitaongea naye fresh. Lakini mwisho wa siku tutaenda kwa njia ya siasa. Maneno mazuri, maneno matamu, ila sipoelewa ni ile ngine na mimi namuonyesha ngine.
Brasa bana. Mambo yako mazuri. Hadi hapo mimi nakupata vizuri sana.
Hebu vuta.
Hii serikali sina kataa.
Vuta kwanza hiyo. Nakataza, vuta basi kidogo.
Nikwambie kitu. Unanipenda?
Baby. Hilo nalo swali.
Hey, it's just a question. Unanipenda?
Ah, bana.
Brasa bana. Tiare brasa.
Vuta tena.
Inazidi kuingia brasa.
Asikia nikwambie kitu hiyo hapo. Yaani mtoto wako unamuona huyo, anakuja huyo, unamuona hapa, huyo hapa, huyo hapa, huyo hapa Anakuja hapa.
Anagusa hapa sasa hivi.
Vuta anakuja yani.
Ngoja nivute.
Alafu unapiga na story fresh.
Anakusa hapa tena.
Anakuja hapa mtoto wa Kiislamu.
Hi? Haya brasa, ngoja nimuone.
Anakupa manyanga hapa hapa ya Kiislamu.
Yule yule.
Hebu leta hapo.
Ah, brasa, tamu chungu.
Basi ile advance.
Sasa sijajipanga vizuri.
Ako mpaka kazi ziishe, si ndio?
Nitakupatia pesa yako. Nakupatia vizuri kabisa.
Hizo nguo unajua rangi yangu. Usiponimalizia pesa yangu, yaani waga mimi nabadilika. Sina rafiki, sina mtu yote kwenye hela. Yaani usipotoa tu hiyo hela na kunyonya.
Vipi? Tena kuninyonya?
Na nyonya ya macho. Nachukua na nyonya hapa kabisa.
Kabla za nyonyo mimi nakuletea bana.
Kabla
Kabla za nyonyo mimi nakuletea.
wewe, njoo, njoo. Sogea hapa. Bwana. Unaenda wapi?
Hapo dukani.
Wewe unamjua?
Sunanisua?
Nakujua.
Unamjua? Unajua anapokaa?
Napajua.
Eh?
Napajua.
Sasa mimi huyu ndugu yangu. Alafu Jumatano harusi yake. Sasa Jumanne nataka nikuone kwa mchango wa mchele.
Use, sawa?
Unasikia? Alafu nisikuone. Haya nenda. Wewe njoo, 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 sogea.
Sogea vizuri.
Jioni njoo geto. Mwa nini sasa? Kuna kitu usichokijua? Jioni uje geto.
Usegeto sioni, sawa?
Unasikia? Haya nenda. Asalamu alaykum.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu baba.
Sasa mzee, mimi nimekuja kiungwana. Sababu kuna habari mimi nimezisikia alafu sijazipenda kwa sababu mwisho wa siku sisi sote wa Tanzania. Sasa inakuwaje kwamba yule Mkuria yule anataka kuoa binti yako alafu unamkatalia? Inakuwaje hizo habari?
Sasa umekuja hapa kunilazimisha, umekuja kunishauri baba.
Mimi sijakuja kulazimisha na kuuliza kwani hutaki mtoto wako aweze kuolewa na yule mtu?
Mimi Mzaramu, binti yangu Mzaramu kwa baba na mama, halafu akaolewa na Mkuria. Unajua sisi ni Wazaramu, watu line line. Hatukuzoea mambo magumu, mateke, mavisu na nini. Eh bwana, tuzoea ngoma tu. Mbaba mbaba basi. Watu wetu tunacheza basi. Lakini sasa kuna mambo mengine, watu wengine hawezi kukaa na mke shuti amkata mpiga jijebu, amkate magumi na nini, amkate na vichwa, amtena alama kidogo na kisu, ndio inakuwa kidogo ndio mapenzi.
Mzee wangu, hizo si historia, mambo yamebadilika. Yule katoka kule mpaka kafika hapa kaishi kwenye mji huu hapa, ina maana kashabadilika, sio Mkuria yule. Kwa mimi nimekuja hapa nataka jibu moja. Mwanao ataolewa au haolewi?
Ha?
Mwanao ataolewa au haolewi?
Mtone macho bwana, haolewi.
Eh?
Haolewi, ataolewa kwa vipi sasa? Na yeye mwenyewe ataolewa.
Wewe mzee utasemaje? Eh?
Anaolewa.
Eh?
Anaolewa iki.
Hilo ndio jibu la mwisho. Alafu nisikie umebadilika.
Mimi sibadiliki, anaolewa, leo sibadilika kama nitakuwa nitakuwa siku na anaolewa.
Anafanyaje?
Anaolewa. Mimi nakuja nini?
Mchana mwema. Mchana mwema.
Kama mimi haolewi bwana, pumbavu ni mweu nini?
Eh? Unasemaje?
Haolewi.
Msumbufu leo kuongea.
Ah, amekusa. Vipi ndio unapika sasa hivi?
Naona umefika.
Nimekusa asubuhi sana mimi.
Pia tuliwasiliana naye.
Vipi anasema si huko Ulaya?
Alinitumia message amesema kwamba yeye amesema ametuma milioni 20.
Siko wapi sasa?
Nitumia kwenye email. Na mbona hujampa jibu?
Pesa tuma?
Yeye ametuma milioni 20. Si ndio?
Rohe atome.
Ametuma milioni 20.
Rohe.
Mimi sikuelewa.
Lini?
Amesema ulikuwa unawasiliana. Sasa mimi sijajua.
Mungu basi.
Amesema ni muda mrefu tangu akutumie.
Ipo ile tulikuwa tunatumia mimi na rafiki yangu Musa.
Pole hapo ushakambia.
Ndio bwana alisukuma Musa. Kwa maana alinikataa.
Mimi sasa kusaidia tena hapo kakao.
Ah, ndio sana.
Pole, karibu sana.
Bye. Bye bye.
Karibu tena.
Haya.
Pamela. Pamela, my dear. Please. Unataka niongee namna gani ili uweze kunielewa? Nikuelezee vipi uweze kuniamini mpenzi wangu?
Mimi nakuona tangu nimekuja hapa Pamela, nimekosa, nisamehe, sijui ni nini. Au listen, mimi sija hapa kuomba msamaha labda kubembelezwa. Yaani hivyo. Point iliyokuja hapa nimekuja sikia nikwambie, mimi nimekuja hapa kuzungumza.
Basi punguza ukali unisikilize.
Sijaja hapa kubembelezwa, okay.
Pamela, please stop it.
Umeelewa?
Please.
Not stop it. Listen carefully, Robbie.
Naomba nisikilize once again. Right.
How many times nakusikiliza? How many times mtu anakupa tu anakujali wewe?
But maybe this last time you can understand me, you can understand what I'm saying, baby. Please.
You don't care about me.
Pamela.
Wewe unakaa tu na kujijali wewe kama wewe for yourself.
It's not like I don't care about you, lakini situation ilivyo.
Si ndio? It's okay. Listen carefully, it's okay. How many times nakutumia message? My SMS is gone, my God. Even hata kubipu. Lakini nao siwezi. Like seriously, siwezi. Naomba tu niache na maisha yangu.
Pamela, sikatai. Najua nimekosea. Sikatai. Lakini hata vyombo kabatini vinagongana kama tutatoka kutikisha ile kabati. Lakini naomba unipe nafasi ya mwisho mpenzi wangu.
Wewe kila siku kosea na wewe.
Pamela, please. Please.
Robi usinitie aibu.
Naomba unipe nafasi ya mwisho mpenzi wangu.
Robi usinitie aibu.
Nimekukosea.
Kuna watu wanatuangalia nini sipendi.
Na niko tayari kurekebisha zaidi ya unavyodhania.
Niache basi, haya niache.
Japokuwa chochote ninachokifanya ni kwa ajili yako wewe.
Niache. Robi sawa, ninakusamea, naomba nitoe. Yeah, Robi. Robi angalia watu wanatuangalia. Inuka basi. Watu wanatuangalia. Robi bwana inuka. Robi leave me nini lakini?
Sasa hivi sijui lazima kuna wachawi hivi, kuna wachawi wewe mota. Mbona usingizi butamu asubuhi?
Subiri tukakuangalia mwenzangu.
Mzuri. Sasa unaona amka bado mzuri. Pendeza.
Bwana ngoja nikakuangalia maji.
Haya bwana. Unanisamsia kabisa.
Subiri.
Musi Kabisa. Kuna sitangaza habari tunasikiliza na.
Hapa. Ndio. Ngao gani?
Safi, niambie. Mzima, naona unapita mtoto mzuri. Wapi hiyo?
Nitoka hapo dukani nyumbani.
Sasa na project nataka kuifanya, alafu inahitaji watoto wazuri kama nyie.
Ishu gani kwani?
Fanya mambo yako basi.
Nitasikiliza nikusimu zangu. Ngoja nikutajie.
Ah, nitajia.
07 13 82 40 22.
Sasa nitakupigia basi, alafu nitakupa mpango mzima ukoje.
Ni save nani?
Ndivyo.
Hata baby.
Sio mbaya. Haya poa. Naomba basi hata buku. Yote hapo.
Nyingine utakunywa soda.
Haya, asante.
Na poa.
Haya poa. Nipigie.
Poa, nitakupigia.
Mbie.
Yaani siku zote nilikuwa nakumeza macho mtoto.
Shaanza.
Shanza nini wakati naongea kitu ambacho kipo. Nilikuwa natamani kupata wasaa kama huu wa kuwa na wewe sehemu kama hii.
Sasa ndio ushapata.
Wacha jicho hilo.
Mimi nakupenda wewe, sasa wewe hujatulia.
Matatizo ya jamaa.
Yule mimi mwenyewe nimemweka wewe, unajua namchukia. Yaani namchukia mimi kwa na uwezo mimi. Basi tu. Mimi nikimwambia toka hata kesho anatoka. Kiambu tena.
Mwache kwanza leo.
Wewe unipendi.
Hapana, sio kama sikupendi.
Hata silitilie shaka kabisa.
Ah, baby wangu. Ah, wewe mwenyewe ulisema mimi nimependeza.
Subiri niingize kitu ndani.
Basi wewe au sasa nikwambie vipi?
Niambie.
Mbona tu baby?
Za huko.
Swali.
Toka tangu asubuhi.
Nilia vitu nimependeza nikaenda kutembea. Ah, nimezunguka zunguka huko bana, nimeona magari mengi, watu wanasema nimependeza. Bibi sirani ajaje?
Sijamuona, yani sijui kama saa ngapi.
Sasa ni Sara ndio nirudisha vile.
Mimi sijapika. Pando kwanza nimetoka kupanga panga vyombo na unga yenyewe ndo kama ulikuwa na utoa hapo, tutaenda kula baadaye.
Sio kaninunulia hata nani soda.
Nitakunywa juisi.
Soda kaninunulia.
Juisi, soda soda.
Swali. Sio vingi ambayo mimi sinayo.
Nani yule ni mwanamke
Mimi nilikuwa na naye mtoto mmoja. Sasa yule mtoto mimi nataka tuje tumsukue.
na umri gani?
Akawa miaka 2 hivi hadi 3.
Mtoto utakubali kweli mwanae tuje kukaa sisi?
Sasa mimi mtoto wangu sinampenda. Tutamsukura hivyo hivyo.
Sikatai kama unampenda, lakini hayo ni makubaliano baina ya wazazi wote wawili. Wewe unaweza kukubali afisa mwenyewe akakataa, unadhani itakuwaje?
Sio
Sitakuwa kesi tu.
tutamsukura hata akikataa tunamuiba.
Basi usijali.
Ndio maana nakupenda mwa. Sababu gani unajua?
Yaani hujaachia mambo yako. Umeweka kishamba shamba ukoje?
Sio hivyo sasa. Yaani nimependeza watu na vitu kwa wanasema yule akapendeza kuliko watu wote kama damu.
Moshi.
Mambo vipi mwanangu?
Kama kawaida.
Kwa kawaida sana.
Bishi za Bwana, unajua ndo mambo zako. Sasa mimi sitaki kwenda mbali sana. Umeona? Tunachofanya sisi mapema tunafanya hivi. Kwanza mitatu ya kwanza. Umeona?
Mnyamwezi uongo.
Ah, mimi najua jembe langu hapa anapokuwa wewe akiharibiki kitu.
Sio sababu.
Hapo moja. Nani? Anaongea na ana accent fulani kama ya Kikuria hivi. Yule anaishi na yule demu wa Kizaramu yule cha wote.
Sasa mbona mtoto mdogo wewe?
Ndio maana nimekuja kwa wangu kuja kwako wewe ni nini unajua?
Kazi yangu ile ile.
Mimi nataka fanya yako sababu mzee wa nyundo. Bonge nyundo hapo jamaa mimi nikute ghetto.
Mbona baridi tu mwanangu? Unakuja kwa Shabax.
Fanya yako afu mimi nikute ile ghetto nini alafu soda inakuja. Ingia kwanza wewe unakunywa soda afu baadaye tunafanya mpango mzima, au sio?
Haina noma mwanangu. Haina noma. Robi nakuamini.
Mzee wa nyundo.
Mbwa kala mbwa inaitwa. Yeah.
Au sio?
Kama Wambura amefika huku.
Wewe kama nani?
Mimi mchumba wake.
Nasema nani?
Mchumba wake kwani hujasikia?
Kuja hapa umekuja kuomba msaada.
Ndio maana nimekuja kistaarabu dada yangu. Mimi nimekuja kumuulizia Wambura kama yupo.
Ustaarabu hapa kanisani umeambiwa kuna ustaarabu hapa, nisikilize vizuri. Wewe kuja kiustaarabu kuja kuniambia vitu vingine kama hapa mchumba wake Wambura. Kwa hiyo nataka hela nikusaidie, umeambiwa mimi mamake mzazi.
Nikwambie, mimi na Wambura kuna sehemu tulikuwa tunakula, si ndio? Kuna watu wakaja wakamteka Wambura akiwa hapa.
Sikiliza kwanza, ushaanza kuniharibia siku, wewe unijui vizuri. Umesikia vizuri? Hamna cha kufanyaje na gari, hamna cha kufanyaje. Mmepanga jana kuja kunirusha leo. Amekutuma? Nakuuliza amekutuma. Sasa sikiliza.
Hivi wewe una akili kweli? Mbona wewe Mswahili?
Wewe nisikize nikwambie. Mswahili kitu gani? Wewe mzungu ulivyovaa hiyo la kizungu unajifanya mzungu, nisikize nikwambie. Kama kakutuma babu mimi sitishiki. Sirushiki roho. Mwambie kabisa ninaingiza kitu natoa kitu. Kama yeye ana uchoyo wa kununua mimi natengeneza. Umeelewa vizuri? Sasa huko mlikopanga mkamalizana, usitake nikuitie mwizi hapa sasa hivi. Umeelewa vizuri?
Hivi una akili?
Umeelewa vizuri?
Maana kuna tu unaongea mwanzo mwisho. Nimekuja hapa kutoa taarifa ya bwana wangu ulozaa naye amekamatwa.
Sasa ukuja kutoa taarifa hapa kituo cha polisi, hapa polisi.
Sasa sisi tunataka tukashirikiana yule sio meza.
Mtafute na nani wakati mpo huko mnakamata sisi mnataka nini? Nilikuwa na azimu.
Kumbe anasaidia. Yaani wewe dada mpumbavu hata akili.
Wewe koma.
Mimi nakuja hapa kukwambia habari za Wambura kakamatwa, wewe una habari za kumpiga bwana.
Wewe koma wewe, wewe koma, wewe mtoto wewe koma wewe.
Tena Wambura akakuacha wewe akili huna. Nini?
Hapa mimi nina 3,000 ya kula siku nzima, sitaki kunipeleka polisi nikulipe. Mwenzako kagombana na watu zao ulipe. Kama unataka kugombana mimi ulipe.
Hivi wewe dada jamani, mimi nimekuja hapa kistaarabu. Mbona unakuwa akili?
Sasa kitu gani wewe mbwa wewe? Mimi najua chai watu wazima kumbe hata wasichana chai wewe kwame na minywele yako ya kizungu na wazungu wanakupa unachukua wewe.
Utatafuta nakwambia. Utatafuta wenyewe. Nakwambia utatafuta.
Muone sura za kike wewe, mara zangu rudi hapa kwanza. Rudi.
Ya maana sawa kweli.
Wewe nikwambie mimi hapa nimekuita kistaarabu, nataka turudi nilianzishe na lianzishe. Wewe akili timamu.
Ndio nacho.
Zipo kabisa zimejaa.
Tena yani Mungu wangu wewe ndo huna hata moja.
Wewe ukitaka kugombana na mimi uwezi. Ngoja nikuulize swali la msingi. Unaongea ya kweli au umetumwa?
Yaani wewe ndo maana umeachwa huna akili.
Unaongea ya kweli?
Mimi nimeruka nyumba ngapi mpaka nije hapa kukwambia wewe hizo taarifa? Asante babangu na mamangu, elimu nasaidia. Lo!
Sasa nisikilize, siku nyingine ukija kwa watu unakuja kistaarabu na shida zako, umenielewa vizuri?
Umepotea.
Huyo ambaye sio na miezi mingapi hapa sijamuona, unakuja unanijia ng'oo, ujitambisha tambisha kwa mke mwenzio, mimi siushiki.
Sasa umeona una nyumba ngapi kwa nini kwenda kumtafuta mmeo?
Nisikize nikwambie. Wewe nitafute hela, sikiza nikwambie. Siku nyingine ukija kwa watu njoo kistaarabu, utakuja kutolea meno haya na hizo lipstick, sijui lipstick sijui za wazungu. Utakuja kuniona mbaya, nisubiri hapa.
Unasemaje? Mbona sikuelewi? Fanya haraka.
Kuja tunaongea ongea.
Mimi nakaa nyumba kama ndawa.
Shoga yangu. Marehemu niangalie mwanangu, mbona amelala? Shari. Ah, shoga yangu.
Na kwa vitu vya maana mpaka ndo twende nitagairi.
Eh, bibi ukitaka tugombane tugombana. Hapa tunaongea vizuri. Ukipia nitarudi.
Rudi, kwani nilikuita?
Ona azimu wewe.
Wewe udali sana. Sana sana kuchukua mademu za watu. Wewe kidume. Eh? Hebu niangalie sasa. Wakongo wanasemaga bongo tena mpaka. Nashangaa. Ah. Aje. Kama kawaida. Ndio atajuaje tena mchukua Pamela mikononi mwangu? Yaani mimi ninalia, natumaka msamaha kwa Pamela, Pamela anielewe, kumbe ile takataka ndio namchukua Pamela mkononi mwangu.
Tazama sura mkono iliyo. Jiangalie sura imekumbuka.
Dennis, kumbuka.
Siku ile.
Dennis.
Ushaiona sura. Sasa sikiza kwambie.
Dennis. Naendesha mbaya za kutosha. Labda mimi nipumzike. Naomba kwa nafasi wewe sasa. Niangalie show.
Sikiza kwambie.
Anaanza sio anaendelea.
Sawa mpumbavu. Sikiza kwambia kabla sijacheza naye mchezo unaotaka kucheza naye, naomba nipatie ule mzigo.
Mimi nitafuatilia. Basi nakuja kuchukulia on time. Jamaa leo. Lazima tupe somo. Najua ni aya kwa kifupi.
Nicheze naye nzuri kama nafsi yake.
Umesikia hapo nilikuwa na mpango wa kumpigia kambi aje. Dennis!
Pamela. Pamela. Pamela, nisikie. Hebu niase kwanza tuzungumze. Sawa, bora asante, tuzungumze ni asante kwa mpigo nilikupata.
Pole jamani, sana kwambia pole.
Kwa sababu gani? Bora gani? Kwa na bigu na kuja kunipatia nyumbani.
Pole, najua jamani, najua umeteseka, lakini mbona sio hutaki kunisikiliza?
Mapenzi yalikuwa samani yetu kara.
Sasa jamani, nimekosea nini?
Kusuri.
Pole.
Bora umenipata nilipokuwa.
Ngoja nikuwekee maji uoge.
Masa kuoga kazi kara hapo mimi sina kuoga, sina kukara hapo.
Sasa jamani, mimi nimekosa nini? Nimekosa nini jamani?
Sina mapenzi leo.
Hamna, sikia lakini mbona unielewi? Kwani mimi nimekosea nini?
Tulikuwa wapi? Tuko pale tukataka kumbe ndio sama yako unaninunulia singivu ili baadaye uende kunipatia vitu kama hivyo.
I know. Wambura, sikia nikwambie, mimi naelewa, lakini kwani sio unataka kunielewa? Mimi sina kupa kwanza pole. Wewe tu ndio kaoga, alafu mambo mengine itakuwa hisia ilikuwaje? Tumshukuru Mungu kwamba umepona.
Tena hizi kitu gani uko na tesa huko na kamata na tesa hata kunipatia hutaki kunipatia. Huwezi kunipatia nini?
Wambura, sio unaongea tu umetoka from nowhere unaongea. Wambura, mimi nimefanya process zote. Nimeenda polisi, nimeenda hadi kwa yule mdada yule mwanamke wako sijui Mswahili yule kule amenitimua.
Ni process gani?
Mimi nimeenda polisi, wameniambia wewe ni mtu mzima. Kwa hiyo atafanya hizo process.
Mtu mzima kwenye mpigo.
Sasa wenyewe jamani waliniambia tuache kwanza masaa 24 yamepita, nikawafuata wakaniambia kwamba wataka bado watafuatilia shughuli. Mimi nitafuatilia peke yangu Wambura, lakini kama unapenda kunitesa nitakuonyesha.
CRB ziko wapi? CRB.
Ndio maana nakwambia tu kaoge, mambo taratibu, nitakuonyesha kwa ndani. Usijali, nitakuonyesha Wambura jamani.
Hakuna sasa kuhesabu, sasa hakuna mapenzi hata ya mabusu.
Basi nisamehe kama nimekosea, najua nimekosea, nisamehe.
Mabusu hakuna sanii. Basi nisikilize ukisema vizuri.
Nakusikiliza.
Kwa sababu nisikiliza.
Nisamehe, mama, nisamehe.
Unanipenda?
Ila swali gani na kati unajua kabisa nakupenda.
Ndio nasua singivu lisa nunulieni kasua unanipenda.
Wambura, mimi nakupenda, nakupenda na unalijua hilo
Sasa unanipenda kwa na ukisema utakikubali.
kabisa. Nisikie
Kwa sababu nimekaa nimefikiria nakusa si nzima nzima sifikiria na sifikiria. Sasa niamua kitu kimoja tu.
Sikia nikwambie, utakavyoamua amua, lakini mimi naomba usiniache Wambura, please usiniache, mimi nakupenda, unajua hilo.
Kukwasa itategemeana. Sasa samsingi ni hivi. Nimekaa mimi nimefikiria nimeona samsingi ni bai kitu kimoja. Naenda namsukura mwanangu.
Haina tatizo.
Nakusa na kusukura wewe. Tunataka kwetu